Bwana Yesu asifiwe. Na mshukuru Mungu wetu kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo amenipatia kwa ajili ya kufanya maombezi. Na nipende kukukaribisha wewe ambaye ulinishirikisha kwa ajili ya maombi na mahitaji mbalimbali kutoka kwa Bwana, kwamba ninakwenda sasa kuomba kwa ajili yako na Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Wewe pamoja na wengine napenda muweze kufahamu vizuri kwamba ni nani hasa. Hatupendi kutaja majina, lakini watu ambao wamenishirikisha ni vizuri ukafahamu wanatoka angalau maeneo gani. Wewe pamoja na wengine mlionishirikisha mahitaji ya kuombewa kipindi hiki mnatoka maeneo tofauti kama ifuatavyo. Nimeweza kushirikishwa na watu kutoka Dar es Salaam, Songea, Nachingwea, Tanga, Morogoro, Iringa, Chalinze, Kigoma, Dodoma na Eldoret, Kenya. Hawa ndio ambao wameweza kunishirikisha kipindi hiki mahitaji yenu kwa ajili ya kuhitaji maombezi ya kimkakati zaidi. Unaweza ukajiuliza kuna umuhimu gani wa kujua ninaye kuombea unatoka wapi? Napenda uweze kufahamu, unaweza ukaona ni jambo ambalo pengine sio la muhimu sana. Katika kitabu cha Danieli mlango wa 10 mstari wa 13 anasema hivi: lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Andiko hili ni muhimu sana kwako kulielewa, kwa sababu mtumishi wa Mungu Danieli alikuwa na maombi, alikuwa kuna mambo muhimu sana anamuuliza Mungu kutambua kwamba wakati wake umefika au bado. Na katika maombi yale alijikuta kwamba hapokei majibu kwa siku 21. Lakini ilipofika siku ya 21, malaika wa Bwana akaweza kuja kumweleza siri ya kipekee sana kwamba tangu siku ile ya kwanza alipotia ufahamu na kufanya maombi alisikiwa. Lakini malaika huyo alishindwa kupita, alishindwa kupenya, alishindwa kumfikia kwa muda wa siku 21. Na akasema vita ilikuwa ni kali kabisa kwenye ufalme wa Uajemi katika anga, kwa kiwango ambacho ilibidi mpaka atume malaika wa vita anaitwa Mikaeli ili amsaidie, ili aweze kupita na kumfikishia Danieli ujumbe. Kwa hiyo hili linatuonyesha jinsi ambavyo falme za anga, falme za giza zilizotawala maeneo zinavyoweza kuzuia majibu. Ukawa umeombewa kabisa, maombi yako umeombewa kabisa vizuri, lakini yakashindwa kupenya, majibu yako yakashindwa kufika kwa sababu tu kuna kitu kimezuia katika anga. Mara nyingi napenda kutoa mfano wa mtu mwenye passport, kwamba una passport vizuri ya kwenda mahali, lakini kama hutapewa visa kwa ajili ya yule kule unakotaka kufika, basi unaweza pia ukajikuta umeshindwa kufika ingawa una passport. Kwa hiyo malaika mwenye majibu yako anaweza akawa ana passport ya kufika kwako, lakini kunaweza kukawa hakuna visa, kuna vikwazo, kuna vizuizi mbalimbali ambavyo viko upande wako ambavyo vinatakiwa kufanyiwa kazi ili kwamba upokee majibu yako. Nakumbuka kwamba kipindi hiki cha Danieli hapakuwa na jina la Yesu. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima wahitaji msaada zaidi wa Mikaeli kuja kusaidia, ingawa hata sasa tunahitaji pia msaada wa malaika, lakini kwa sasa tuna neema ya pekee, maana tuna jina la Yesu ambalo tukilitumia linaweza kuleta matokeo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba umeomba na majibu yako tayari yako hewani, yako angani, unapokonywa kila wakati. Na ndio maana wakati mwingine mwingine anaonyeshwa amepata mtoto, amepata hiki, na kila anachoonyeshwa hakitokei, kwa sababu anapokonywa juu kwa juu, kwa sababu hajatambua siri hii. Maisha yangu yalibadilika nilipopata ufunuo huu kuhusu falme. Ilikuwa sijalielewa vizuri andiko la Biblia linaposema kwamba vita yetu tunatakiwa tupambane na falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya ambao ndio mapepo ambao wengi wetu tunapambana nayo. Kwa hiyo kwa miaka mingi sana nikawa nimepambana na mapepo, lakini sioni matokeo katika maisha yangu vizuri. Siku moja nilipoamua kumuuliza Mungu kwamba kwa nini watu tuliookoka tunampenda Yesu, tunamtumikia Mungu kwa uaminifu, lakini kwa nini tunakuwa na maisha magumu hasa kiuchumi? Na ndipo nilipomuomba Mungu alinipa ufunuo mkubwa kuhusu ujumbe huo, akaniambia kwa muda mrefu tumekuwa hatushughuliki na falme na mamlaka. Tunashughulika na askari wa miguu, mapepo ambayo yanatembea huku duniani, ndio tunapambana nayo, lakini hatushughuliki na falme na mamlaka. Kwa hiyo nilipoanza mkakati na kumuomba Mungu anionyeshe, alikuja kunijulisha ufalme wa giza ambao unazuia mafanikio yangu katika mji wangu. Na nakumbuka nilipofanya maombi hayo usiku huo, nikapambana na huyo mtu ambaye ni sehemu ya kufanya kazi pamoja na ufalme huo. Asubuhi yake alikuja muumini wangu ambaye hajui nilikuwa naomba nini, akanishirikisha, akaniambia nimekuona ukipambana na mtu fulani kwa vita kali sana. Kwa hili nithibitishia kwamba yuko mtu ambaye alikuwa anakamata uchumi wetu katika anga, Hawezi kunigusa moja kwa moja kiroho, siwezi kuingiwa na mapepo kirahisi na Yesu moyoni mwangu, lakini alikuwa amekamata uchumi kwa kiwango ambacho sipati upenyo wowote wa kiuchumi katika maisha yangu. Baada hapo ndipo nilipoona wema wa Bwana na Mungu akiendelea kutenda kazi pamoja nami. Kwa hiyo nafahamu kabisa kwamba katika maeneo ambako ulipo kuna falme zilizoko maeneo hayo katika anga ambazo kama hatutashughulika nazo tunaweza ukakuta majibu niliyokuombea yakaja kabisa, lakini yakashindwa kukufikia na ukaona kama Mungu ni mwongo, lakini kumbe ni kwa sababu kuna anga limetanda kitu fulani kwenye anga ambacho hakijatobolewa, hakijaharibiwa, ili uweze kuweza kupokea majibu ambayo Mungu amekuandalia. Mahitaji gani nimeyaombea? Na kama nilivyosema kwamba sitapenda ujue nani nimemuombea na nimemuombea kwa hitaji gani, lakini napenda ujue kwa ujumla watu walionishirikisha kipindi hiki maombi kwamba wanahitaji Mungu aweze kufanya kitu katika maisha yao. Nimeshirikishwa mahitaji ya kimwili kama vile maumivu, mwingine anasema na maumivu ya macho, mwingine masikio, wengine miguu, lakini wako ambao wana uvimbe, wako wenye ugumba, wana shida ya kuzaa, wako wenye mzio au allergy, wako ambao wametawaliwa na mapepo au njozi mbaya, wako ambao wametekwa ufahamu na usahaulifu. Lakini mahitaji ya kiroho niliyoshirikishwa ni ugumu wa kusoma Biblia, changamoto za huduma, maagano ambayo yametokana na watu kwenda kuaguliwa. Lakini mahitaji ya kiuchumi iliyoshirikishwa ni ugumu wa kupata kazi. Wako waliosema utumwa wa kuwa wapangaji kwenye nyumba za kupanga hizi kwa muda mrefu sana. Wako ambao wamekamatwa na roho ya umaskini, kupoteza bila sababu, mshahara kutofanya kitu cha maana, kutopata kazi ya kudumu, kutawaliwa na madeni yasiyolipika, kila mradi unaoanzishwa unaanguka. Hayo ni moja ya mahitaji muhimu sana. Lakini mahitaji ya kimahusiano pia nilishirikishwa, mwenzi kutokuwa mwaminifu, mwingine kutelekezwa, mwingine kutoelewana, ugomvi, wengine uchumba kuvunjika bila sababu za msingi, na wengi walikuwa kwenye eneo hilo zaidi. Pengine unajiuliza pia kwa nini nijue na kutunza mahitaji haya. Kumbuka nilisema kwamba hii ni kliniki ya uponyaji, na kwa sababu ni kliniki ya uponyaji, neno hilo lenyewe linakuonyesha wazi kwamba kuna haja ya kufuatilia kwa kina zaidi. Kwa hiyo nataka kufuatilia mpaka upokee majibu. Sipendi ile ya kuombea jumla jumla tulioizoea mara nyingi, ambayo wakati mwingine huyu kajibiwa, huyu hajajibiwa, huyu kaachwa njiani. Ningependa sasa kwamba nifuatilie mpaka upokee majibu. Kwa hiyo kama upokei majibu, tunahitaji pia sababu ijulikane. Tutafanya kazi kama ambayo inafanywa na hospitali, wanafanya diagnosis, wanatambua huyu mtu kama hajibiwi kwa nini. Je, hospitali yetu tunatakiwa tumpe rufaa aende mahali pengine, tunatakiwa tumsaidie achukue hatua gani nyumbani kwake na kadhalika. Kwa hiyo katika kufuatilia tutakupa ushauri pia, tutatupa maelezo, tukupe ushauri, tutakupa mafunzo pamoja na haya maombezi. Lakini tukitegemea kukuombea peke yake bila kufuatilia chochote, tunaweza kabisa tukaonekana kama Mungu hajajibu, lakini kumbe kuna vizuizi ambavyo wakati mwingine viko upande wako bila kujua. Lakini pia nataka kukupa maelekezo ya kufanyia kazi. Kila niliyemwombea katika hizi siku mbili ambazo nimekuwa nina mkakati wa kuombea mmoja mmoja, niliweza kukupatia maelekezo ambayo nimepata wakati nikikuombea. Na kila mtu nilipata maelekezo tofauti na mwingine. Kwa si wakati wote pia nina nafasi ya kufanya huduma hii kwa sababu na majukumu mengine mbalimbali, lakini pia nisingependa uwe tegemezi. Kuna watu ambao kila siku wao ni kuombewa, akirudi nyumbani analala usingizi tu, hajui kufanya upande wake. Unajua Biblia imejaa maagano. Biblia tunapoambiwa Biblia ni agano, maana yake Mungu ana maana kwamba upande wake akifanya na wewe unatakiwa ufanye nini. Kwa hiyo fahamu jukumu lako na jukumu la Mungu ili kusababisha uhalisia wa majibu ya maombi yako. Lakini pia nataka kupima matokeo ya maombezi haya. Ni vizuri kufanya tathmini. Biblia inatuambia kila mtu aipime kazi yake. Kwa hiyo unapokuwa kwamba wewe unafanya huduma tu za maombezi, huduma za kuhubiri miaka na miaka, lakini hazipimiki. Sidhani kwamba kama hapa duniani huwezi kutoa ripoti nzuri, utaweza kutoa ripoti nzuri ukienda mbinguni. Kwa hiyo ni vizuri kupima matokeo ya maombezi haya ili kwamba itusaidie kwamba kama hujajibiwa tuombe zaidi na kuuliza zaidi na kumtafuta Mungu zaidi na kushauriana zaidi. Lakini vile vile tufahamu kwamba kama Mungu amekujibu, basi tufunge faili la maombezi, tuingie kwenye faili jingine la kumshukuru Mungu, kwa sababu Mungu anapenda kupewa utukufu. Anasema utukufu wangu sitampa mtu mwingine. Lakini pia yako maandiko yanasema katika Kolosai 3:15 anasema tena iweni watu wa shukrani. Na Kolosai 4:2 anasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani.
Kwa hili haya ni maandiko muhimu sana yanayotuonyesha kwamba tusio watu wa kuomba tu kuomba tu. Kuna watu wengi wameombewa na matatizo yao yakaendelea kujirudia wakati mwingine kwa sababu ya kukosa shukrani. Hawajamshukuru Mungu, hawajamuendea Mungu kwamba asante, wanaanza kusubiri wapate tatizo jingine ndipo waende tena kumuomba Mungu. Kwa hiyo Mungu wetu ambaye ametuagiza kuombeana, huyu huyu pia anapenda watu waonyeshe shukrani kwa Mungu. Kwa hiyo napenda kukufundisha somo la muhimu sana kwa siku ya leo linalotuongoza katika maombezi yetu haya kuhusu kuangusha ngome. Na nitatumia andiko la Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 hadi wa 6. Biblia inasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Ili uelewe andiko hili vizuri, ngoja nikupe historia kidogo kwa nini mtumishi wa Mungu Paulo aliweza kusema maneno haya. Mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa msomi na alipenda mara nyingi katika kuhubiri kwake na kutoa masomo yake mbalimbali kutumia analogy ambayo tunaita mlinganisho. Alikuwa anapenda kutumia mlinganisho ili kuwafanya watu wake, watu wanaosoma masomo mbalimbali, wanaojifunza maneno ya Mungu katika maeneo yale wapate kumuelewa. Kipindi hicho kulitokea tatizo katika utawala wa Rumi ambao ulikuwa unategemea chakula kutoka Palestina. Sasa ikawa kwamba wakati chakula watu wa Rumi wanatafuta msaada wa chakula wanaotegemea zaidi utoke Palestina, chakula kikitoka Palestina kikawa hakifiki Rumi. Kwa nini? Kulikuwa kuna watu wanaitwa pirates au maharamia, ambao hata leo wako maharamia kwenye nyimbo mbalimbali, kwenye CD za watu, wanawaibia hapo katikati, wananufaika zaidi kuliko wale wenyewe waliorekodi. Kwa hiyo kipindi hicho sasa ilipotokea kwamba hazifiki, kila wanasema tumeshatuma tayari chakula kinakuja huko, meli zile zinavamiwa njiani, kila kitu wanapokonywa na watu fulani ambao walikuwa wamejenga ngome kwenye majabali katika maeneo ya Kilikia. Kwa walipokuwa watu wamejenga ngome zao pale, wakiona tu meli wanavamiwa, wanachukua kila kitu, wanajificha kwenye ngome hizo. Jambo hili liliwagharimu kwa muda mrefu Rumi, kiasi kwamba seneta wa Rumi alifika mahali akaamua ampe kazi jenerali mmoja anaitwa Pompey. Akamwambia Jenerali Pompey, ninakupa miaka 3, nahitaji kuona kwamba hili tatizo umelimaliza. Jenerali Pompey akaamua atulie vizuri, anafanyaje fanyaje. Alichoamua kukifanya, akaamua kwamba dawa hapa ni kuangusha ngome, sio kushughulika na mtu mmoja mmoja ambaye anavamia, tushughulike na ngome ambako hawa maharamia wanatoka. Lakini akasema tutaziangushaje ngome? Tutahitajika kupata silaha zenye uwezo, mighty weapons. Kwa hiyo hapo ndipo tutaweza. Kwa hiyo akabuni mkakati wake huo, akatengeneza silaha zenye uwezo wa ajabu ambazo sio za kupambana na maharamia mmoja mmoja, bali ni ya kuvuta kabisa, pulling down, kuvuta kabisa mangome yaliyoko juu ya majabali, kuhakikisha kwamba yameangushwa kabisa ili wale watu wakose pa kukimbilia. Na walipoangushwa hizo ngome zilipoangushwa, ni kwamba wale ambao wamekamatwa sasa, maaskari sasa mbalimbali waliokuwa wanatumika kwenye kazi ile, walichokuwa wanakifanya wanajaribu kukimbia. Kwa hiyo waliandaa maaskari wa Kirumi vizuri kwa ajili ya kuwateka nyara wale watu ambao walikuwa sasa hawana pa kukimbilia tena. Lakini pia wakati huo huo wakawa wanaangalia kwamba kama kuna ambao wanagoma, wanakuwa wakaidi katika kutekwa, wanaleta ubishi, ilitakiwa watu hawa wawe punished, wapatilizwe, waadhibiwe, wauawe. Ndicho kilichofanyika. Kwa hiyo kwa msomaji wa nyakati zile wa andiko hili alikuwa analielewa pengine vizuri kuliko ambavyo wewe unalisikia na kulielewa leo. Ndio maana nikapenda nikupe historia ili uweze kuelewa. Sasa hebu turudi kwenye neno letu linavyosema. Paulo sasa akalipeleka kiroho sasa. Anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ingawaje sisi tunakula chakula kama wanavyokula watu wengine, tunavaa, tunasomesha, tunafanya mambo mbalimbali tu ya maisha ya kawaida kama watu wengine. Eneo peke yake ambalo tunatakiwa tutofautiane na dunia ni namna ya kupigana vita. Kwa sababu mara nyingi sana unaweza kukuta mtu anajiita mtu wa Mungu, lakini bado anategemea kupigana vita kama watu wengine, kwa kusingizia, kwa kusengenya, kwa kutukana, kwa kutumia njia mbalimbali za kimwili, za kidunia. Unapokuwa mtu wa namna hiyo, usitegemee msaada wa Mungu katika vita yako. Kwa hiyo Biblia hapa inatuonyesha kwamba silaha za vita vyetu si za mwili. Ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatupaswi kufanya vita kimwili.
Kwa sababu silaha tulizo nazo zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tuangushe ngome ambazo ndizo mahali ambako mapepo yanakimbilia, wachawi wanakimbilia, ndivyo viwanda ambavyo vinatumiwa kuhifadhia silaha za wachawi, hivyo ndivyo vinatakiwa kushughulikiwa kuliko mchawi mmoja mmoja. Anasema tunachopaswa kufanya katika ulimwengu sasa wa roho, tuangushe mawazo. Hakuna kitu kibaya katika maisha kinachokwamisha maisha ya mtu kama mawazo. Pengine una fikra za kujikataa, fikra kusema mimi sijasoma kwa hiyo siwezi kufanikiwa, mimi siwezi kufanikiwa kwenye maisha, kwetu hamna aliyesoma, kwetu hakuna ambaye amewahi kumiliki kitu fulani. Kwa hiyo yale mawazo ambayo yanakueleza unayatumia mara nyingi kukuonyesha kwamba wewe si wa kufanikiwa, tusipoyaangusha hayo, hata kama tutakupa pesa, hata kama utapata mtaji, hutafanya mambo makubwa. Utafanya mambo yale yale ya kawaida kama ulivyokuwa umezoea siku zote. Kwa hiyo tunachohitajika ni kuangusha mawazo. Lakini kumbuka pia kwamba wale maaskari wale watu wanajeshi wakaidi waliokuwa wamejifanya maharamia, walichokuwa wanakifanya ni walikuwa wamejenga kwenye sehemu zilizoinuka juu ili waone meli kwa mbali inavyokuja. Kwa hiyo sasa anasema mtumishi wa Mungu kwamba kitu chochote kinachoinuka juu ya elimu ya Mungu, roho yoyote inayosimama kinyume na mipango yako, kwa sababu kuna watu ambao kila akipata baraka, akipata pesa, lazima patokee matatizo. Akiwa hana pesa hayatokei. Na unaweza ukafikiri ni kitu cha kawaida kwamba kila ukipata tu pesa nzuri nzuri panatokea misiba ya ukoo, panatokea magonjwa. Unaweza ukasema si wakasaza, wakati wa Bwana umefika wa mtu huyu kuondoka duniani. Nataka nikuambie hii ni hila ya adui. Wakati mwingine wako watu ambao kila wakitaka kufanya sherehe lazima afe mtu ili tu kwamba wasisherehekee. Lakini unaona kitu cha kawaida na kinajirudia mwaka hadi mwaka. Hizi ndio tunazosema ngome zinazojiinua juu ya elimu ya Mungu zinazohitajika kushughulikiwa. Lakini pia anasema kuteka nyara kila fikra. Tuteke nyara fikra ambazo zimekamatwa na adui, zimechukuliwa, umehamishwa na mawazo mengine kabisa, huwezi kutulia hata ibadani. Ukiwa umetulia ibadani huwezi, unashiriki ibada lakini mawazo yanahamishwa, ni mtu huwezi kutulia. Kwa haya yote ni kwamba tuteke nyara baada ya watu kumtii Kristo. Kwa hiyo unaweza ukamtii Kristo, ukawa umempa Yesu maisha yako, umemtii Kristo, lakini ukajikuta kwamba bado umeharibiwa fikra zako. Tunahitaji kuziteka nyara fikra zako na kuzirudisha vizuri ili ufanye maamuzi sahihi. Kwa sababu maamuzi yako hayategemei kuwa mzuri kiroho peke yake, yanategemea kufanywa upya pia katika kiroho chako na katika nafsi zako na katika nafsi yako na katika mindset. Ndio maana akasema tufanye upya nia. Kwa mindset yako isipobadilishwa, isipofanywa upya, isipokuwa metamorphosed, ukabadilishwa kwa mtu mwingine kabisa, unaweza kabisa ukajikuta kwamba hufanyi maamuzi sahihi kwa sababu tu ya kuharibiwa na adui katika fikra, ingawa kiroho umekaa vizuri kabisa. Lakini akasema alafu pia tupatilize kabisa maasi yote. Chochote ambacho kinamtesa mtu kipatilizwe. Kuna watu wengi sana wamempa Yesu maisha yao, lakini bado wanaonewa na shetani, wanaendelea tu kuimba kwaya, wanaendelea kuhubiri, wanaendelea kumtumikia Mungu, lakini wana vitu vinamtesa katika maisha yake. Mwingine anamtumikia Mungu vizuri, lakini anawakwa na tamaa mpaka anakosa amani kwamba hii ni roho gani, na anaona kitu cha kawaida, anaendelea na kazi ya Bwana tu. Lazima uwe tayari kujiweka wazi kwa udhaifu kama huo ili upatilizwe, ushughulikiwe na kupanishi kabisa, uwe huru uweze kumtumikia Mungu vizuri. Kwa hilo nilipenda ulijue, kwa sababu inawezekana kwa muda mrefu sana umeshughulika na mapepo tu na matatizo madogo madogo yanayokuzunguka, lakini hujatambua kwamba kuna ngome iliyokuzunguka. Na hii haina tofauti na ile ngome iliyojengwa kipindi kile cha Yeriko ambayo ilikuwa ni vigumu kabisa Wanaisraeli kupenya. Hii yote ni kwamba kuna ngome zimejengwa, kuna madhabahu ambazo zinatenda kazi kuhakikisha kwamba zinakuzuia wewe kupiga hatua, ingawaje unampenda Mungu na ingawaje hutendi maovu, unampenda Mungu vizuri, lakini kwa sababu ya kukosa maarifa ya Mungu, basi unajikuta unaonewa bila sababu. Kwa hiyo maombi, nataka sasa uweze kuelewa kuhusu maombi ambayo nataka sasa tuweze kumuomba Mungu. Na ingawa tulishakuomba, lakini nataka tuendelee kuomba zaidi ili Mungu afanye kitu katika maisha yako. Na nataka sasa kuangusha ngome zote zinazozuia majibu ya maombi yako. Ingawaje nilishakuombea hitaji lako na tumewasiliana, lakini sasa nataka tushughulike na ngome, na napenda kwamba popote na wewe ulipo, tunaamini kabisa uko kimaombi, na tunaendelea kuharibu ngome hizi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, ngome zote ambazo zinazuia maendeleo yako, kitu chochote kilichosimama mbele yako, Goliati aliyesimama mbele ya ndoto zako ili usiwe mfalme, ninamharibu katika jina la Yesu. Ninaangusha ngome ambazo zimejengwa na adui, zimejengwa na wachawi, zimejengwa na maadui wa maendeleo yako, zimejengwa na watu ambao wana chuki na wewe, naziangusha chini katika jina la Yesu, ili majibu yako yawe halisi. Yeyote anayejaribu kusimama na kuzuia kusudi la Mungu juu ya maisha yako, namharibu katika jina la Yesu Kristo, ili upenyo wako uweze kupatikana sasa.
Sasa si wakati wa kuendelea kulia miaka na miaka, si wakati wa kuendelea kuwa na majaribu yasiyo na mwisho. Majaribu yako ni majaribu yenye muda maalum, na majaribu yana mlango wa kwa inapokuwa kwamba huna mlango wa kutokea, hilo sio jaribu, ni ngome. Naiangusha na kuiharibu katika jina la Yesu, na iteketeza kwa moto wa Mungu aliye hai, ili uweze sasa kusimama katika kusudi la Mungu, ili uweze kupokea kile ambacho umeandaliwa na Bwana katika maisha yako. Na kuna vitu Mungu alishaachilia kabisa kwa ajili yako, ila adui amekuwa akichezea maisha yako. Na haribu ngome hizo zinazozuia kupokea kutoka kwa Bwana kwa jina la Yesu. Falme za anga katika mji wako, falme za anga kwenye kijiji chako, falme za anga zilizosimama kuhakikisha kwenye ukoo wenu kwamba hakuna upenyo, naziangusha chini kwa jina la Yesu, ili majibu yako yawe halisi kuanzia sasa, ili damu ya Yesu iweze kutenda kazi, ili uweze kufurahia wema wa Bwana na umuone Mungu kwamba ni mwaminifu na anakupenda katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini napenda pia kuomba kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya kiroho. Ugumu wowote uliona katika kusoma Biblia, ambao kila ukitaka kusoma Biblia unapata usingizi mzito, unachoka, unashindwa kusoma kama unavyosoma magazeti. Kwa jina la Yesu, roho inayopingana na neno la Mungu, roho inayoinuka kinyume na usomaji wa Biblia kwa ajili ya mafanikio yako, navunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuanzia sasa uweze kusoma Biblia na uweze kuifurahia kama Biblia mtunga Zaburi alivyosema, anaifurahia kama sega la asali. Kuanzia sasa uweze kufurahia kusoma neno la Mungu, maana ndiko siri za mafanikio yako zilipo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uweza wa Mungu uonekane ili uweze kupokea majibu yako unaposoma maandiko na sauti ya Mungu iweze kuisikia na kuielewa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaharibu kila upinzani wa adui kwako wewe ambao una changamoto za huduma. Umekuwa na kupanda na kushuka mara kwa mara kwa huduma. Ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu. Shetani, huna mamlaka, achia watu wa Mungu wamtumikie Mungu aliye hai. Kila kamba ulizofungwa, kila vifungo vilivyoko katika maisha yako ili usiweze kumtumikia Mungu inavyopasa, na vikata kwa jina la Yesu. Na kata nira kwa upako wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu aliye hai. Uweze kuwa huru sasa na uweze kufanya kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yako. Hakuna mwanadamu anaweza kusimama mbele yako kama alivyoambiwa Yoshua kwamba hakuna atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Yeyote anayezuia namtoa katika, asisimame mbele yako tena, ili uweze kusimama na kutenda kile ambacho Mungu amekuitia katika jina la Yesu. Upenyo wako wa huduma uweze kupatikana sasa, ili ukafanye kile ambacho Mungu anataka katika maisha yako ambacho kitamletea utukufu katika jina la Yesu aliye hai. Maagano yoyote ya kuaguliwa ninayaharibu katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ambaye umeaguliwa na waganga wamechukua mafanikio yako, wameshika mafanikio yako, wanakufanya unashindwa kupenya kwa sababu ya chale walizokuchanja, kwa sababu ya maneno uliorudia kwa waganga ambayo yanatenda kazi mpaka leo, wanayatumia kukutesa. Kwa jina la Yesu nayafuta katika madhabahu zile, kwa jina la Yesu nayafuta maneno yoyote wanaoyatumia, maana tuna damu ya Yesu Kristo inaweza kufuta hati za mashtaka. Kila maneno walio nayo walioyashikilia kwamba wewe hutafanikiwa, maneno ambayo ni ya kichawi, maneno ambayo ni ya maagano mbalimbali ambayo uliyafanya na wapenzi wa zamani, na ndio maana yakasababisha wakamate maisha yako, wazuie usipenye kwa namna yoyote. Watu mbalimbali kwenye biashara ambao umefanya nao na kurudia maneno yale bila kujua, ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu. Ya kuachie sasa, na kata nira zote hizo kwa jina la Yesu. Madhabahu hizo nazibomoa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Hazina nafasi juu ya maisha yako. Kuanzia sasa unakwenda kupenya, kuanzia sasa unakwenda kuwa na hatua, na wachawi hawatakuwa na mamlaka, hawatakuwa na kumbukumbu zozote walizo nazo kuhusu maisha yako. Nimezifuta kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Mungu mwaminifu atende kazi hii katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mahitaji ya kiuchumi, ugumu wowote ulio nao kupata kazi, wakati unazo sifa, wakati watu kama wewe wanapata kazi, unaenda unaomba nafasi, lakini wengine wanapata kazi tena waliokuja nyuma yako, tena ambao wewe una sifa pengine za kuwazidi wao. Kwa jina la Yesu Kristo navunja na kuharibu ugumu wa kupata kazi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akukumbuke sasa. Mungu afanye kitu sasa. Roho yoyote iliyosimama mbele yako kuzuia usipate kazi bila sababu, wakati wewe unazo sifa za msingi, kwa Yesu ninavunja na kuharibu. Uweza wa Mungu kaonekane juu yako, uanze kupata wepesi sasa, uanze kupata mwongozo sasa, upate kibali sasa ambacho kilikuwa kimechukuliwa na adui katika maisha yako, ili wewe usipate kazi kwa jina la Yesu. Mungu ni mwaminifu na Mungu wetu ni mwenye uweza, na anakwenda kutenda zaidi katika jina la Yesu aliye hai. Utumwa wowote ulio nao wa kuwa mpangaji kwa muda mrefu, umejaribu kwamba umeweza kumiliki nyumba, kila ukijaribu kufanya hivyo huwezi, kwa jina la Yesu. Utumwa wowote wa kupangisha muda mrefu Ambao unatokana na baadhi ya wenye nyumba wengine wenye nia mbaya, kwa sababu wewe ni mtoaji mzuri, ni mlipaji mzuri, na kukufunga usiweze kujenga. Kwa jina la Yesu Kristo navunja na kuharibu. Shetani hana mamlaka juu ya maisha yako. Uweze kuwa na mafanikio sasa katika jina la Yesu, na ndoto ulio nayo itimie. Mungu ni mwenye nguvu na ni mwenye uweza. Hutakuwa mtumwa tena sasa, unakuwa huru. Unakuwa huru sasa ili uweze kutimiza ndoto zako katika jina la Yesu. Na milango ilikuwa imefungwa ili kwamba usiweze, inakwenda kupatikana milango ya ajabu, na nia inakwenda kupatikana, na uthubutu na uwezo wa Mungu unakwenda kuwasaidia kukamilisha kile mlichokusudia katika kujenga kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu Mungu ametuagiza na amesema katika neno lake tutajenga nyumba na kukaa ndani yake. Hivyo Mungu ni mwaminifu, ambaye anakwenda kusimama na wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ambaye umekamatwa na roho ya umaskini, roho ya kupoteza, kila unachokipata hakisimami, hakidumu, roho mbaya inaharibu. Kwa jina la Yesu Kristo ninavunja na kuharibu roho ya umaskini iliyokamata maisha yako katika jina la Yesu, inayokufilisi, inayokufanya kwamba usiweze kuwa na kitu cha kudumu, hata ukipata pesa zisifanye kitu. Ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu zikaonekane sasa ninapoivunja roho hiyo ambayo inasababisha ndoto zako zisitimie. Hata ukipata pesa, ukipata mkopo, ukipata mtaji, unavurugika kwa muda mfupi. Kwa jina la Yesu Kristo, roho hiyo ambayo imekuwekea mipaka ninaiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu yoyote iliyoweka mipaka juu ya mafanikio yako, kwamba wewe usivuke hatua fulani, kila ukifika hatua fulani unaanza moja, kwa sababu ya mstari uliochorewa katika maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo ufunguke sasa, ufunguke sasa, na usiendelee kupoteza kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho yoyote inayozuia kwamba mshahara wako haufanyi kitu cha maana, unapopata mshahara unafanya vitu visivyo na msingi, kwa jina la Yesu Kristo ninavunja roho hiyo ambayo inajitokeza ya kupeperusha fedha zako. Mungu akupe neema pia uweze kumtolea Mungu inavyopasa la Yesu Kristo aliye hai. Lakini pamoja na hayo, Mungu aweze kufanya mambo makubwa ili mshahara wako uweze kufanya kitu ambacho kina maana katika jina la Yesu Kristo, kitu ambacho umekikusudia kitimie. Shetani asikamate hizo fedha zako na kukufanya uwe ni mtumwa, uwe ni mtu ambaye unakuwa kama mtumwa kwenye nchi yako mwenyewe. Kwa jina la Yesu Kristo, mshahara wako sasa uongozwe na Bwana. Bwana aweze kusimama na wewe na kuusimamia. Roho yoyote inayovuruga mipangilio yako na iharibu kwa jina la Yesu, ambayo inawatumia marafiki na watu wasio salama, wasio sahihi, ili tu kuhakikisha kwamba wakati wote unabaki na maisha hayo. Ninaiharibu kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa uwe huru, maana Mungu wetu ni mwenye uweza wote. Katika jina la Yesu Kristo, roho inayokusumbua wewe ambaye unashindwa kupata kazi ya kudumu, unapata kazi kwa muda mfupi unaondolewa, unaenda kwenda kutafuta nyingine. Roho hiyo inayotenda kazi ya kuhakikisha kwamba huwezi kudumu na iharibu kwa jina la Yesu. Uweza wa Mungu kaonekane juu yako sasa. Unapopata kazi, kazi ile uweze kudumu nayo ili ndoto zako zitimie. Nguvu yoyote inayosimama kuhakikisha kwamba wewe umewekewa siku, umehesabiwa miaka ya kukaa mahali, baada hapo unaondolewa, kwa jina la Yesu naivunja. Uweza wa Mungu katende kazi juu yako sasa, ili uweze kuona ukuu wa Mungu na kwamba Mungu wetu ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote, na ni Mungu ambaye anakwenda kukuketisha. Na Mungu ameahidi kwamba akishakuketisha hakuna mwanadamu anaweza kukuondoa hapo. Kuketishwa na Bwana sasa katika nafasi yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho ya kutawaliwa na madeni yasiyolipika ambayo imekukamata kwa jina la Yesu ninaivunja. Roho ambayo inatenda kazi na pamoja na kuwa na madeni hayafanyi kitu cha maana kwenye maisha yako, na umekuwa ni mtu ambaye ni wa mzunguko tu katika kila siku ukipambana na hii, kwa jina la Yesu Kristo. Roho hii ambayo imekukamata naivunja kwa jina la Yesu. Mungu akusimamia, kuwezeshe ili uweze kulipa madeni, na Mungu akupe mikakati mbalimbali ya kukuwezesha ili usiwe mtumwa wa madeni kwa jina la Yesu. Mungu ni mwaminifu na ana nguvu zote. Akufungue sasa na akuwezeshe katika baraka unazopata, kutambua kwamba zingine unapewa maalum za madeni ili usitumie pia kwa maeneo mengine. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akufungue na kukuweka huru ili usiwakimbie watu, uwe huru kumtumikia Mungu, uwe huru kuabudu, uwe huru kufanya kazi ya Bwana kwa sababu uko huru kweli kweli. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Anguko lolote ambalo adui analipanga kwa ajili ya miradi yako uliyoanzisha na kusababisha miradi yako haisimami, inaanguka ikifika hatua fulani, kwa jina la Yesu, roho ya anguko hili ninaiharibu kwa jina la Yesu. Uweza wa Mungu na nguvu za Mungu zikatembee juu ya miradi yako sasa, ikafunikwe na damu ya Yesu Kristo. Wachawi wote wanaozunguka miradi yako usiku wakizunguka ili kuhakikisha kwamba unaanguka, na waharibu kwa damu ya Yesu. Nazungusha damu ya Yesu, uweza wa Mungu ukafunike Ili uweze kusimama na kufanikiwa katika miradi yako, uweze kutimiza ndoto zako katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na ana makusudi kwamba tufanikiwe, na amesema tufanye kazi, na sio kwamba tufanye kazi tuendelee kuwa na maisha magumu. Tunapofanya kazi na miradi yetu basi isimame. Wachawi wote wa maendeleo yako ninawaharibu kwa jina la Yesu Kristo, ili uinuke na kusimama katika nafasi yako, maana yuko Mungu aliye hai ambaye ni mtetezi wa wanyonge katika jina la Yesu Kristo. Mahitaji ya kimahusiano, mpenzi ambaye kwako kwa jina la Yesu Kristo, mwenzi ambaye umekuwa sio mwaminifu kwako, Mungu uliye mwema na mwaminifu, katika jina la Yesu, naomba neema yako ikaonekane sasa juu ya mwenzi huyu ambaye mtu ana mume ana mke, lakini ameshindwa kuwa mwaminifu, amekamatwa na roho fulani imemsababisha kwamba hawezi kutulia nyumbani kwake. Kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za kichawi zilizotumika na kumkamata, zilizopitia kwa mama ntilie, zilizopitia kwenye migahawa, zilizopitia kwenye sherehe mbalimbali, akalishwa na kusababishwa kwamba asiweze akasahau nyumba yake, kwa jina la Yesu Kristo, uweza wa Mungu kaonekane sasa. Ninapovunja kamba zile, ninapovunja maagano yale yaliyofanyika kwa jina la Yesu, ninapovunja roho zile ambazo zimetenda kazi ya kumfanya aweze kufunikwa, mke wake afunikwe na kinyago ili asimpende mke wake, arudi kwa kimada, kwa jina la Yesu naivunja. Damu ya Yesu ikatende kazi sasa. Naondoa chochote ulichofunikwa na adui cha kukufanya uchukiwe, cha kukufanya watu wasikupende, cha kufanya mume wako mke wako asikupende, na kivunja na kuachia kwa jina la Yesu. Mungu aliye afanye kitu sasa katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu yoyote inayotenda kazi kukutelekeza, umetelekezwa katika maisha yako, huna msaada. Watu wenye uwezo wangeweza kukusaidia, lakini umetelekezwa. Umetelekezwa na mume wako, huna nafasi ya kuweza kufanikiwa katika maisha yako, uko katika kipindi kigumu. Katika jina la Yesu Kristo, nahitaji uweza wa Mungu kaonekane sasa, uweze kukumbukwa na aweze kutimiza wajibu wake katika maisha yako kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote inayotenda kazi iliyomkamata imwachie kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote inayoharibu asiweze kukumbuka familia yake, na vunja kwa jina la Yesu. Aanze sasa kupiga simu, aanze sasa kutuma msaada, aanze sasa kurudi nyumbani kwa jina la Kristo. Maana Mungu wetu ni mwenye nguvu, Mungu wetu ni mwenye uweza, Mungu wetu ni mwenye mamlaka, na hakuna jina jingine lenye uwezo wa kushindana na jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, roho ya ugomvi iliyokamata maisha yenu na kutoelewana, maana mnashindwa kuwa na maendeleo na ndio maana mnashindwa kuwa na mafanikio, kwa jina la Yesu Kristo naivunja kwa damu ya Yesu. Uweza wa Mungu kaonekane yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho yoyote inayozuia na kuwafanya muendelee kukaa katika kutokuelewana na mnashindwa kuwa na mipango, kila mara mnaishi kwa vurugu, naivunja roho hiyo na kuita amani ya Yesu Kristo. Amani ya Yesu itende kazi sasa, ipitao fahamu zote, ikaguse maisha yenu, ikawaguse sasa, ikaponye maisha ya familia, ikaponye wazazi, ikaponye watu wote ambao wanahitaji neema ya Mungu katika kuwa na amani ya kweli ambayo itasababisha maendeleo yapatikane katika jina la Yesu Kristo. Pando asilolipanda Baba naling'oa kwa jina la Yesu, ili uweze kusimama katika kile Mungu alichokusudia juu ya maisha yako na kuwa na amani kwa jina la Yesu aliye hai. Ninavunja nguvu za giza ambazo zinatenda kazi kuvunja na kuharibu uchumba ambao upo katika kusudi la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu hiyo inayotenda kazi kwako, inayotenda kazi kwa yule mwenzako, na iharibu kwa jina la Yesu Kristo, ili Mungu asimame na kukuwezesha kufanya maamuzi makini na kupata mtu sahihi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho yoyote inayotumwa kuvunja na kuharibu ili uanguke katika zinaa, ili uishi katika maisha ya dhambi, na iharibu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akufungue, Mungu akuwezeshe kuwa mwaminifu, na ili usiweze kukata tamaa na kujiingiza kwenye zinaa ukidanganywa kwamba ndio utaolewa. Mungu akuwezeshe kusimama imara, maana Mungu hajaishiwa na watu wengi. Kwa jina la Yesu, roho yote inayotenda kazi kukuzuia na iharibu sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwe huru sasa na uwe na kibali na Bwana kukutanisha na mtu sahihi ambaye Mungu amemkusudia, ili muweze kuishi maisha ya amani na ya kumtumikia Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninavunja roho mbalimbali za magonjwa, maumivu ya macho, masikio na miguu. Bwana Yesu akuguse sasa kwa uponyaji wake usio na mipaka. Katika jina la Yesu, pokea uzima katika macho yako, pokea uponyaji katika masikio yako, pokea uponyaji katika miguu yako. Nguvu za Mungu ziko hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu wetu anaweza mambo yote na kuna jambo lililo gumu asiloliweza. Mungu wetu ni mwaminifu. Katika jina la Yesu natowesha uvimbe, natowesha kansa, natowesha chochote kilichopandwa na adui katika mwili wako, mahali popote, katika kiungo chochote kwenye mwili wako. Kwa jina la Yesu, huna mamlaka shetani.
Toweka katika mwili wa ndugu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Na haribu uvimbe, hauna nafasi ya kukutesa, maana tunalo jina lenye uweza. Ukayeyuke sasa kwa jina la Yesu, maana Bwana wetu ni mwema na ana nguvu. Nguvu yote ya giza iliyopandikizwa katika mwili na kusababisha hili, na iamuru kwa jina la Yesu kuachie, na damu ya thamani ya Yesu Kristo ikapenya na kuharibu kila aina ya wadudu, kila aina ya virusi, kila aina ya bakteria, kila aina ya upinzani wa adui katika mwili wako kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu za giza zinazotenda kazi kukuharibu katika jina la Yesu, kukufanya kwamba uendelee uwe mgumba, usizae, kwa jina la Yesu Kristo naita uweza wa Mungu. Mungu onekane sasa. Onekana sasa mfalme wa rehema juu ya ndugu huyu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ugumba hauna nafasi katika jina la Yesu. Nazibua mirija iliyoziba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu za Mungu zikapenye kwenye ovari. Nguvu za Mungu zikapenye katika mji wa uzazi. Nguvu za Mungu zikapenye katika mwili mzima. Mbegu zisizo na nguvu katika jina la Yesu nazitia nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, uweze kuwa na uwezo sasa wa kuzaa kwa jina la Yesu. Naharibu kila roho ya utasa, roho ya ugumba, mapepo ambayo yanakamata miili ya watu na kuwazuia kufikia kusudi la Mungu na kupata watoto kwa jina la Yesu. Nafungua kwa jina la Yesu. Funguka sasa na kupokea majibu yako, maana yuko Mungu mwaminifu asiyeshindwa, na Mungu wetu mwenye mamlaka zote anakwenda kukupa uzima ili uweze kupokea sasa kwa jina la Yesu. Baba, nakutukuza kwa sababu hakuna jambo lisilowezekana kwako. Wewe ndio umetuumba kwa mfano wako, na hivyo Mungu utatimiza makusudi yako kwa watu wako kwa jina la Yesu aliye hai. Navunja roho ya mzio, kila aina ya allergy kwa jina la Yesu naivunja kwa jina la Yesu. Huna mamlaka shetani, achia watu wa Mungu waweze kumtumikia Mungu. Ninavunja nguvu zote zinazotenda kazi katika kuleta mzio kwenye mwili wa mtu kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikatende kazi sasa, maana tunalo jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo, na hakuna jambo gumu usiloliweza Mungu. Yote yanawezekana kwake aaminie. Tumeamini kwamba Mungu unakwenda kufanya hivyo kwa ajili ya utukufu wako, ili jina lako liinuliwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu za giza, mapepo na njozi mbaya ambazo zimekamata maisha yako ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka, ninavunja kwa kutumia jina la Yesu Kristo nguvu za giza, mapepo, majini yaliyokamata mwili wako kwa jina la Yesu na kukufanya uteseke na kukuonea na kukuletea njozi za vitisho, nguvu mbalimbali zinazotumwa za kichawi juu yako, navunja na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Yesu Kristo ukashuka na kuteketeza kuanzia kichwani hadi miguuni. Moto ukateketeze kila kilichopandwa na adui katika mwili wako na kiamuru kitoweke sasa kwa jina la Yesu. Mapepo hayana mamlaka kukamata maisha yako na kuamuru shetani toweka, mapepo yatoke kwa jina la Yesu Kristo. Yaachie mwili wako sasa ili uweze kuwa huru na kumwabudu Mungu aliye hai. Moto ukateketeze kila kazi za ibilisi zilizopandwa katika mwili wako, maana Mungu wetu ni mwema na mwaminifu, na ni Mungu anayesikia maombi ya watu wake katika jina la Yesu. Nguvu za giza zilizoteka fahamu kusababishia na usahaulifu nazivunja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho chafu zinazoteka fahamu zako, ushindwe kufanya maamuzi sahihi, ushindwe kumuitia Mungu vizuri, ushindwe kukaa katika kusudi la Mungu, ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila aina ya fahamu zilizotekwa nazirudisha kwa jina la Yesu. Narudisha ufahamu wako, narudisha akili yako. Roho chafu inayotenda kazi kukuhakikishia kwamba wewe hufanikiwi, ninaivunja na kuiharibu kwa jina la Yesu. Bwana akuponye katika fikra zako, Bwana akuponye katika fahamu zako, Bwana akuponye katika akili yako, ili uweze kufanya yale ambayo Mungu anataka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kumbuka katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 13 anasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Hawa ni watu wa Mungu, walitolewa Misri kwenda Kanaani, na Mungu aliwakomboa vizuri, lakini mbele ya safari adui aliwafuatilia wakati wako karibu na bahari, sasa hawana pa kupita, na wakawa wanawaza tutafanyeje. Naamini hata wewe unaweza kusema mbona nimefika hapa, itapona nimechelewa. Hujachelewa, Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu zote. Pamoja na kwamba ulitoka kule, shetani hachoki, shetani hafi, na hivyo ameamua kukufuatilia, lakini sasa ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Umefuatiliwa kwa muda mrefu, umeteswa kwa muda mrefu, lakini neno la Mungu linasema kwamba hao mapepo, hao majini, hao mashetani ambao wamekufuatilia kwa muda mrefu, sasa hawatawaona tena. Mungu anakwenda kusimama na wewe kiupya. Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa ambayo hukuyatarajia katika maisha yako. Mungu anakwenda kufungua vifungo vyote vilivyokutesa kwa muda mrefu, maana yeye ni amini na kweli, na anakwenda kufanya kitu ili umtukuze, ili umuinue na utambue kwamba hakutuita tu watu wa kuteseka maisha yetu yote, anataka tuwe huru Tena sio huru tu, anataka tuwe huru kweli kweli, na anataka tuwe na uzima tele. Sio uzima tu wa kawaida, bali tuweze kuishi katika uzima tele katika maisha yetu. Naamini kabisa Mungu amefanya kitu katika maisha, katika maombi haya, na tutaendelea kumsihi Mungu kwa ajili yako, na ningependa tu kukushirikisha mambo mengine kwamba usiache kunishirikisha tofauti yote unayoipata baada ya maombi haya. Unaweza ukawa katika maombi haya nilipokuwa na kuombea, ukasikia vita, ukasikia vichomi, ukasikia kichwa kikiuma, ukasikia kitu kinacheza ndani ya mwili wako, ukasikia hali fulani sio ya kawaida ambayo imetokea wakati nikiomba. Mungu anataka kufanya kitu. Lakini inawezekana pia kuna jambo jema, umesikia nguvu ya Mungu, umesikia chochote kizuri pia kikitokea, usiache kushirikisha, kwa sababu inatupa picha ya kuelewa kwamba nini kifanyike zaidi. Maana lengo letu la maombezi haya ni kuhakikisha kwamba Mungu anajibu maombi yako kwa wakati. Unapotumia mawasiliano tofauti na ulionipatia awali, ujitambulishe ili nijue ni wewe. Unaweza ukawa ulinipa mawasiliano na kujua kwa namna ya jina jingine, na sasa ukajibu ukaandika tu bila mimi sitakuwa na nafasi sana za kukuuliza, lakini vizuri utambue kwamba ni vizuri nikajua ni wewe unayesema, unayenipa ushuhuda huo au unayenishirikisha jambo hilo. Lakini huu ni mwaka wako wa majibu dhahiri, tangible answers. Huu ni wakati ambao sio mambo ya kusimulia tu, sio mambo ya kuota tu kwenye ndoto, lakini tunataka yatokee katika uhalisia, ili ujue ya kwamba Mungu wetu ni Mungu aliye hai, na ni Mungu ambaye anawawazia watu wake mema, na anataka watu wake wafanikiwe na waishi maisha ambayo Mungu amewapangia hapa duniani. Na nikipanga tena siku na saa ya maombezi kama haya nitakujulisha ili uweze kushiriki, ila usisahau kunipa mrejesho. Cha msingi niweze kufahamu nini kinaendelea, ili kwamba nifahamu kama Mungu ameshakujibu pia, tuhame tuanze kuombea wengine pia ambao nao pia wana matatizo mbalimbali. Tunaamini Mungu wetu ni mwaminifu sana na atatenda kwa wakati wake. Lakini pia unaweza ukaona wakati mwingine sipatikani au sipokei simu yako, ujue niko kwenye majukumu mengine muhimu pia. Kwa hiyo usipate shida na kukata tamaa na kuona kwamba kwa nini. Mambo muhimu kuhusu huduma hii ya maombezi ambayo ningependa uyafahamu hata unapomshirikisha mwingine ni kwamba maombezi haya hayana ubaguzi wa aina yoyote, ni kwa ajili ya watu wa dini zote. Na ndio maana mmenishirikisha Wakristo kwa Waislamu, watu wa aina mbalimbali. Wote tumeumbwa na Mungu mmoja. Na hivyo Mungu wetu ambaye anawapa mvua wema na wabaya ni Mungu ambaye anataka watu wetu wawe huru kweli kweli. Kwa hiyo utambue kwamba hakuna ubaguzi wa aina yoyote, ili mradi uamini kwamba ninapokuombea katika jina la Yesu Kristo utapokea majibu yako. Lakini huduma hii hailipiwi. Ninaamini kwamba hakuna mtumishi aliwahi kulipia karama yake yote aliyopewa na Mungu, kwa hiyo hatuna sababu yote ya kulipisha watu. Kwa hiyo napenda ufahamu kabisa kwamba huduma hii ni bure, ni wewe tu uwe tayari kumwamini Mungu, kusikiliza neno na kushiriki maombezi ili uweze kufunguliwa katika maisha yako. Lakini pia inaondoa utegemezi. Watu wamezoea siku hizi kuombewa, kuombewa, wamenyamaza kimya, wanarudi nyumbani, wakipata matatizo tena wanarudi kule wakaombewe. Mimi na malengo ya kuondoa utegemezi wa aina hiyo. Nataka watu waandaliwe kupambana na changamoto zao wenyewe, upokee mamlaka. Kwa hiyo inawezekana ukapona tatizo lako, lakini tutahitaji bado upokee uweza, upokee nguvu, upokee mamlaka, upokee upako, ili hata uweze kuombea wengine pia wewe pia huko uliko, na sio wakati wote kuwaelekeza kwa watu wa kuwaombea. Maana hili litasababisha kazi ya Bwana ichelewe kama kila mtu anatakiwa aende kwa mtumishi wakati wote. Huu ni wakati watu kupokea uweza na nguvu ili waweze kutumika katika maeneo mbalimbali walipo pia. Lakini huduma hii inahitaji uwazi. Wewe unayeombewa unatakiwa kuwa muwazi na kutoa mrejesho. Kwa kama sitasimama mbele zako nikajua hitaji lako vizuri, pia ni changamoto, kwa sababu unapokuwa na kesi lazima ukimtafuta wakili umueleze vizuri, hata kama uliua, ili kwamba aweze kujua na kusaidiaje ile kesi yako, hata kama anaipunguza siku miaka itapunguzwa au nini, lakini ajue nini cha kufanya. Kwa hiyo hata unapomweleza daktari, unamueleza anapata picha halisi ili aweze kupa dawa vizuri. Lakini kama hutafanya hivyo itakuwa vigumu. Nakumbuka siku moja Bwana Yesu aliletewa mtu wa kumuombea, lakini akasema tatizo hili lilimuanza tangu lini? Kwa hii diagnosis haiko hospitali tu. Bwana Yesu aliitumia wakati yeye anajua yote. Akaambiwa hili tatizo la mtoto huyu ni tangu utoto wake, na ndipo alipoweza kumuombea. Kwa hiyo ni vizuri kutambua kwamba ni vizuri kupata uwazi wa kujua tunaombea nini katika maisha yako. Lakini pia inahitaji usiri kama nilivyosema. Hakuna mtu atapewa taarifa zako ulizoshirikisha. Tunachohitaji ni wewe ufunguliwe, wala sina haja ya kukufahamu kwa karibu sura yako. Mimi ninachohitaji kikubwa ni Bwana akutane na wewe, akufungue, na wewe uweze kufurahia maisha yako na uweze kutumika kusaidia wengine nao, na familia yako ishi kwa amani. Hilo ndilo tuloagizwa na Bwana. Kwa hiyo tunahitaji kutambua hilo kwamba hakuna mtu anaweza kujulishwa taarifa za mtu ambazo hazihusiki na yeye. Lakini huduma ina muda maalum. Wahitaji wanapewa ratiba ili waweze kushiriki wakiwa majumbani kwao. Kwa hiyo kuna muda maalum ambao utajulishwa kama alivyokujulisha leo kwamba ukae kimaombi ili kwamba tunapoomba Mungu afanye kitu katika maisha yako. Kwa hiyo napenda uweze kufahamu haya kwamba Mungu anakuwazia mawazo ya amani.
Mungu ana mipango mikubwa na wewe, na hivyo usikate tamaa, usichoke wala usizimie moyo. Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa sana kupita kawaida katika maisha yako. Ningependa kukutia moyo kwamba simama imara. Simama imara kwa sababu yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu anayejibu. Na tulishajifunza masomo mengi niliyoeleza hapo nyuma kwamba kuna waliojibiwa hapo kwa hapo, lakini kuna watu walianza kwa mchakato na Bwana akamponya na akamfungua na akamuelekeza. Yako mengine yanahitaji kwa upande wako kwamba uepuke. Wakati mwingine unaweza ukakuta kwamba kuna marafiki ambao si wazuri ambao utahitajika kuchukua hatua kama yule aliyeambiwa na Bwana Yesu usirudi kijijini. Kwa hiyo kuna watu wakati mwingine ambao ndio chanzo cha matatizo yako. Kwa hiyo utahitaji Mungu akufungue, sio tu kuponywa kwako, lakini pia kufika mahali pa kutambua kinachosababisha nini, ni kisababishi kikubwa cha matatizo yangu, ili usije tukawa tunakuombea matatizo yanarudi ukadhani tatizo liko kwa Bwana, kumbe tatizo liko kwako wewe usiyejua kwamba vita yako inatoka wapi. Nakumbuka miaka ile tulipompa Yesu maisha yetu, tulikuwa hatuendi hivi hivi, tulikuwa hata tunamuuliza Bwana Mungu, ninataka kurudi nyumbani likizo, ninaomba Mungu niongoze. Na kwa sababu kulikuwa na upinzani miaka ya 80 na tulikuwa tuko tayari wakati mwingine tubaki shuleni likizo ili tuweze kusimama imara na Mungu wetu, maana tulikuwa tunaona mazingira yalivyokaa kwamba ni vigumu sana kusimama. Kwa hiyo ninaomba Mungu akusaidie utambue pia na wewe kwamba tahadhari ni za muhimu sana kuchukua katika maisha yako ya vitu vinavyozuia maendeleo yako. Wakati mwingine unaweza kuombewa na watu wasio sahihi ambao wengine wana maagano na madhabahu mbalimbali. Kwa uwe makini katika yote haya na usijichanganye pia na miungu mingine ukategemea Mungu aliye hai afanye kazi. Ningependa kukushirikisha hayo ili uweze kuelewa ya kwamba uponyaji wa Mungu ni thabiti, lakini una kanuni zake, na ndio maana tunaanza kwa neno kukushirikisha ili uweze kuelewa. Kwa hiyo nikutie moyo tu kwamba Mungu ametenda. Endelea kukiri kwamba Bwana ni mwaminifu na ni mwenye uweza, na endelea kushirikisha hatua zozote zile, kwa sababu hii ni kliniki ya uponyaji. Usiogope ukasema kwamba sasa mimi nitaonekana sina imani. Tunahitaji kujua zaidi ili kuhakikisha kwamba uponyaji wako unakuwa wa kudumu na sio wa muda. Mungu akutie nguvu, akupigania, akutetee unavyoendelea na kumtegemea Mungu na kumtumainia Mungu na kupata ukombozi kamili wa maisha yako katika kipindi hiki. Naamini kwamba Mungu mwaminifu atakutetea na atakusimamia, kwa kuwa yeye ni Mungu anayejali watu wake. Sante Mungu wetu uliye hai kwa wema wako, kwa ajili ya watu wako hawa ambao wamekuwepo katika maombi haya, kila mmoja akiwa nyumbani kwake, akiwa kwenye mazingira yake. Basi Yesu Kristo, fanya kitu katika maisha ya watu wako iliendelea kukutegemea wewe na kukutumainia wewe wakati wote. Sante Mungu wetu uliye hai kwa kuwa umwema, katika jina la Yesu Kristo aliye hai naomba na kushukuru. Amen.